Nafurahi.
Okay. Sawa. Ulikuwa shabiki wa Kusah tangu mwanzoni au imekuja baada ya kuwa na Aunty Ezekiel?
No, napenda nyimbo zake.
Okay. Sawa sawa. Wazo zima bana la leo kuweza kufika hapa na nini, umefika kama special appearance, lakini kipi kingine cha muhimu ambacho watu inabidi wakitarajia labda?
Nadhani vingi, tuingie ndani.
Okay. Sawa, before hapo kuingia ndani, but tumeona account imerudi bana. Pole sana kwa msoto wote ambao ulipitia pia.
Ah, asante, nishapoa.
Sawa sawa. Ni majanga gani labda umekutana nayo katika account humu ndani na kila kitu, wale hackers na nini, ama iko safe kabisa na kila kitu kinaenda poa?
Iko safe, sema DM kama zote.
DM kama zote mzee. Ehe, zinahusu nini sasa? Ndo mashemeji wapya baba mdogo zake da Krisha au vipi?
Amna, basi tu mashabiki nini hivyo, yeah.
Okay. Tuzungumzie kuhusu business na nini bana. Kumekuwa na mambo mengi sana kuhusiana na biashara yako Irene kwa sasa hivi. Watu wanasema kwamba Irene kama vile biashara umeweza kustop, watu wanaona kama vile biashara za Irene haziendi vizuri na nini. Hebu weka sawa kuhusiana na biashara.
Hivyo mi sijui, mi naona biashara zangu ziko poa tu.
Yeah, maneno yanakuwa mengi bana, last minute na nini. Hebu waelezee watu umalize utata.
Ah, maneno yapo, huwezi kuacha huwezi kuzuia watu kuongea. Lakini last minute ipo na tutaifungua very soon.
Okay. Very soon.
Yeah, very soon.
Sawa sawa. Lazima tu promise kuhusiana na kwamba ulisema wewe ni mkali na akosekani baba mdogo wake Krish. Hivi lini ambapo utakuwa ni muda sahihi wa kuweza kumtambulisha public na watu waweze kumfahamu?
Sasa ndo muda mzuri wa kuangalia kipindi changu, kwa hiyo watamuona kule.
Yeah? Ati naye ametuahidi hivi hivi lakini mpaka leo baba Kijacho hatumuoni na ujauzito unakaribia mwisho.
Ah, mtaona kwenye kipindi.
Aha, another one.
By the way, Kim Kardashian wa moja ya sababu kubwa ambayo itapelekea show yao kuisha kwenye msimu huu ni kutokana na makuzi makubwa ya mtandao wa Instagram, kwa maana kwamba mashabiki sasa hivi hawapati tabu sana kutazama television, badala yake wanawatazama pia kupitia mitandao ya kijamii kama vile Instagram ambayo umeenda viral zaidi. Wewe ni mmoja ambao mnafanya reality show, the same shows ambayo alikuwa anaifanya Kim Kardashian. Pengine ni misingi ipi ambayo wewe umeitengeneza lisitokee lile ambalo linakwenda kutokea kwa Kim?
Mi nadhani kila kitu kina wakati wake. Instagram ina nafasi yake na TV nayo ina nafasi yake. Kwa hiyo vyote vinaenda kwa pamoja. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo kwenye hilo. Kwa hiyo sio kwamba swala la kujipanga liko hivyo, ni reality iko hivyo. Kwa hiyo kuna watu ambao waangalie hata Instagram wanaangalia TV, kuna watu waangalia TV waangalie Instagram. Kwa hiyo hivi vitu vinaenda kwa pamoja.
Kumekuwa na kasoro nyingi sana za reality shows zinazofanyika Afrika. Nyingi zinaonekana ni script. Ukitazama unaona kabisa hapa huyu kuna director anamdirect. Amufikiri kwamba kwa kufanya hivyo mnapoteza maana halisi ya reality show, kwa sababu tayari mnakuwa mnafanya vitu ni badala sasa kuwa reality inakuwa kama ni kitu ambacho mnaigiza, hamuji kwenye ule uhalisia wenyewe ambao pengine shows zamani za reality zilikuwa zinafanywa. Hii unaizungumziaje? Na wewe ni mmoja wa watu ambao wanafanya hizo reality shows.
Sijui, mimi nahisi ni hisia tu za watu, kwa sababu ukishasema ni reality ina maana ni reality. Kwa hiyo mtu akiona kama ni script hiyo ni ya kwake, ameona yeye, lakini sisi tunafanya reality.
Okay. Lakini pia zinatajwa sana kuwarudisha watu nyuma kiuchumi kutokana na investment kubwa. Labda kwa Irene kuna endorsements zozote ama support ambayo unaipata kwa watu wengine ili kuweza kuirun?
Kwa sasa hapana, ni mimi mwenyewe, na sioni shida kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda na nili plan muda mrefu kukifanya, so it's fine.
Okay. Sawa sawa. Kwa sasa hivi kwa Instagram watarajie kitu gani ambacho kitaka kabisa na wakiona akaunti yako basi wajiepushe, sababu sasa hivi kuna mengi ambayo yanaendelea pia.
Hata mwenyewe hata sielewi. Sijaijua bado, ndo kwanza nimeipata leo, so.
Kwa kumalizia, Irene Uwoya ni moja ya mastaa ambao wanaishi maisha ya gharama sana, na pengine biashara zake ambazo anazifanya wananchi wakizitazama haziwiani na yale maisha ambayo anaishi. Ni wapi ambako Irene Uwoya anaweza kufanya matumizi ya pesa kiasi kikubwa kama hicho, ikiwa reality show imeanza hapa juzi kuonekana, lakini pia ni muda mrefu hujatoa single film, kwa maana zile biashara za wazi. Baada ya corona pia imeonekana baa imesimama na vitu kama hizo. Ni nini siri ya mafanikio? Is it tu kwamba kuna watu ambao wako nyuma yako, kwa maana pengine ma sponsors na vitu kama hizo?
Hapana, mi nadhani maisha yangu ni ya kawaida tu kama maisha ya watu wengine.
Wapi unatengeneza pesa nyingi hizo?
Na biashara zangu nazifanya na niko naishi hivi siku zote, sijai kubadilika, niko hivi tu siku zote. Hivi sijai kubadilika. Yeah.
Sema kuna picha ile ya kwenye yacht huko na mzungu fulani hivi ili trend sana mzee. Nani yule?
Next.
Yeah? Hivi next.
Irene, how do you feel kuna mtu anajaribu kukufundisha jinsi ya kumlea mtoto wako hasa kwenye mitandao ya kijamii?
It's fine kwa sababu kila mtu ana mawazo yake, huwezi kudharau mawazo ya mtu. Kwa hiyo it's fine.
Okay. Sema Irene waliuliza juzi kati wa Mbeya eti bado tunaogea maziwa kweli?
Yeah, sure.